Mimi nasikitishwa sana when now in the whole country, mimi na watu ya my generation na wengine kidogo juu yangu, ati sasa kwa sababu sisi tulifaidika kupitia wazazi wetu na ile guidance ya kanisa, ati sasa sisi tumerudi, badala ya kuonyesha watoto yetu ile tunaonyeshwa, sisi ndio tunaambia watoto, "Watoto, fanyeni vile mnataka." Ati watoto wetu hawatafunzwa vile wanataka, ati hawataonyeshwa njia yenye watafuata. This is selfishness, Your Excellency, and it's the selfishness of the highest order. Because sisi tumeambiwa na Biblia clearly, you teach a child akiwa mdogo njia ile mzuri, hata baadaye, hata akisahau kidogo, he knows what is right and what is wrong, and they can be able to follow that path. I want to request our country that all of us who have been given responsibility to take care of our young people, as parents, as teachers, as leaders, let us be mindful, not of the things we do, not of the money they are going to earn, not of the infrastructure we want to build. Let us be mindful of the soul and the mind of our children, because whatever they will consume is that which they will destroy them. And it's important for us to sow good seeds, because when we shall be old, when I will be an old man, and my children will not have been guided in the right path, we will reap, even as parents, with a lot of pain. And we will at that time say, we wish we guided our children in the right path. Na mimi naomba sisi wote tufanye hivyo, because if we do so, the security of our country will be in safe hands. Uliponiteua katika wizara huu wa usalama, ninashukuru sana kwa sababu tunafanya kazi mpaka village. Tuko hapa na county commissioner wetu, Your Excellency, na team ya county wako hapa, na washukuru sana kwa kazi wanafanya. Kuna deputy county commissioner na wengine. Simameni, rais awaone. Hawa ni watu wanafanya kazi cross cutting. Hii ni ministry wana coordinate kazi cross cutting. Lakini ningetaka kutumia nafasi hii ku recognize chief ya hapa, assistant chief Pius, wako wapi? Ule mzee wa kanisa mbele ya rais urecogniziwe, huko wapi? Ya ndio ule. Huyo assistant chief, Your Excellency, is doing a very good job. Chepkorio zamani kulikuwa na pombe pombe hapa mingi, lakini ukiona mzee wa kanisa ni deacon, lakini kama chief anafanya kazi mzuri. Nilitaka tu nimsalimie na wewe uone watu ya grassroots wanafanya kazi. Asante sana. Why I'm recognizing him, hakuna pombe kwa hapa na hakuna madawa ya mihadarati. Kama amebaki, kama kuna watu wachache walibaki kwa ile kazi ulifanya, alafu pombe ikaisha, Your Excellency, under your direction, wenye wako na pombe iliisha na sasa hawajui wenye chenye wanafanya, tutapeleka kwa rehabilitation center ndio waweze wakasaidika warudi katika community yao. Thank you very much, Assistant Chief. Your Excellency, this is what we want to do across the country. The lowest unit of administration, which is the sub-chief. Tunaamini if our sub-chiefs, assistant chiefs, kwa sub-location yao wangefanya kazi, hakukakuwa na crime kwa Kenya, hatutakuwa na pombe, hatutakuwa na watu wenye wanafanya ukora, kwa sababu hiyo ndio unit tunataka kulainisha ili wakuwe wana report any makosa ikifanyika. There is no reason why crime inaendelea kwa any kijiji, because we have our assistant chief, and I had a meeting with a number of them this week kwa Coast Region, na tumekubaliana vile tutafanya, tutapanga ile scheme of service yao ikae mzuri. Na Your Excellency, hata tumesema a chief mwenye amesoma, ako na degree na amefanya kazi kama chief, wakati tutatangaza nafasi ya assistant county commissioner, ile ilikuwa DO, tunatengea hawa machiefs nafasi yao wakuwe pia DO, ndio ile chief wenye ako hapo ground anapata nafasi ya kujikaza yeye mwenyewe pia ajikaze, siku nyingine akijua nikifanya vizuri kazi kwa mashinani nitainuka juu.